Kuja mpya naziamini vipi? Lazima nizitazame kwanza nione zina uhalisia na ukweli au zina uongo ndani yake. So nikapata wasaa kuongea na Mheshimiwa Waziri, nikamwambia Mheshimiwa Waziri una nia njema na Mheshimiwa Rais ana nia njema sana, lakini wakati mwingine watu wa chini ndo wanaharibu. Nikamwambia mziki ni biashara. Mimi naweka hela nyingi kwenye promotion, kwenye kupromote kazi yangu. No, sio millions, billions of money naweka katika kupromote kazi zangu. Shoot video moja ya 50,000 USD, 100,000 USD. So inawezekana mtu mmoja kwa kauli yake tu labda akasema kama nyimbo bora si fulani au sijui nini, yaani mtu anaweza akabadilisha investment yake yote akaiua kwa kitendo cha dakika moja tu, kwa sababu chini kulikuwa kuna watu ambao bado sina siwaamini bado. Nikamwambia pengine
Kwa hiyo unataka mfumo mzima ubadilishwe na kuwe na uwazi wa kutosha.
ilikuwa kutazama, siwezi kujua sasa hivi kuna mfumo gani, lakini pengine tunapoenda mbele tukitazama tutaona pengine kuna mabadiliko ambayo yanaridhisha, ila kwangu mimi nilikuwa mwazi kwamba muziki, mheshimiwa, ni biashara. Mimi kushindana na mwanamuziki wa Tanzania, hata kama nitashinda, mwisho wa siku soka nimemsaidia yule. Kwa hiyo nikishinda yule sikaumia, nimemharibia biashara yake. Lakini natamani sana niwe mwanamuziki ambaye natoka nje kimata, yani nahangaika kukuza muziki na muziki ukue, nishirikiane na wanamuziki wenzangu kukuza muziki wa Tanzania na sio kuonekana bora zaidi ya mwanamuziki wenzangu wa Tanzania.
Lakini unasema mcheza kwao hutuzwa bwana, wanatakiwa wakutuze ukiwa nyumbani.
Kweli wanapoona nastahili kutunzwa watanituza. Kama juzi waliona labda nastahili kutuzwa, walinituza, walinipa tuzo ya heshima, nashukuru. Nilisema kitu kimoja, nimemwambia sisi Wasafi tuko makini sana kwenye biashara ya muziki. Yaani muziki tunaupa thamani, tunautreat kama biashara. Hatufanyi, yani tunahakikisha tunajisajili, tunahakikisha tuna, yani kila kitu. Sasa ilitoka masuala ya mirabaa, nakupa mfano. Kutoka mirabaa kwenye mirabaa, kwenye top 10 ya mirabaa hakuna msanii hata Wasafi. How does it even make sense? Unasemaje katika top 10 hakuna msanii wa Wasafi? Hivi unataka uniambia kuna msanii wa Wasafi kwenye mirabaa kuuza nyimbo muziki Tanzania? Ina maana timu iliyokuwepo chini inamwangusha waziri. Ina maana kuna timu ambayo haikuwa sahihi. Alafu unakuta kwamba kwenye selling zote sisi ndio tunaongoza. Nauliza mnachukua takwimu kutoka wapi? Kutoka takwimu kutoka kwenye mitaani, kwa sababu ukienda kwenye digital platform tunaongoza. Mitaani tunaongoza. Hatumaanishi, asimaanishi kama hakuna wengine wanafanya vizuri. Lakini huwezi kuniambia hakuna msanii wa Wasafi katika top 10, afu kuna wasanii wengine. Sizungumzi kwa ubaya. Kuna msanii mmoja nimeona amewekwa pale anasema, "He, hata huyu katuzidi sisi Wasafi wote." Yaani unajua kabisa sasa ukiongea utaonekana mbaya. Utaonekana Diamond yeye ajifanya ni mkubwa kuliko wengine. Lakini uhalisia haukuwa sahihi.
Tuzungumzie kipindi cha Netflix.
Yes.
Umekipamba sana.
Kweli.
Kwa ujumla uzoefu wako ilikuwaje wakati mnatengeneza?
Imenifunza kuwa makini na watu na waita marafiki. Andile nilitegemea anaboreshaje uhusiano wangu mimi na mama watoto wangu ili kuona kwamba pengine labda angeweza, kwa sababu rafiki yangu kunishauri, nikabadilika tabia yangu, nikabadilika mwenendo wangu, labda sikutulia na familia yangu. Lakini yeye ameamua kunizunguka. Na mimi namhadisia story, yani yeye kumbe ananizunguka. Anatamani nilichokuwa nacho.
Na hizi taarifa za wewe unataka kuoa ni